Sasa
Mzee wa kazi, mzee wa kazi. Maalim, maalim, maalim.
Oho! Jamani, nani huyu sasa hivi? Ah ah. Bwana Jamali.
Naam, naam.
Ni wewe ba?
Ndio mie.
Oho. Nasema Jamali hasa huna hadi. Haya tunaahidiana weye saa 2. Sasa hivi saa 6 jua lishasimama ndiyo waja.
Ndugu yangu, pole pole za magari bwana mjini huko ndo. Lakini mimi hapa kwangu nyumbani bwana.
Ehe. Yahe hicho chuma ndo hichi?
Ndo huyu sasa. Huyu ndo mke wangu nakwambia.
Naona kipande cha mwanamke.
Mashallah.
Kumbe una mama nzuri namna hii. Ah, atisema Mwajuma yu wapi? Enda zinga uwalanse tundaviwe lango heufunga uwazi. Atisema pole pole we tambaye ntango, ati pole pole we na utambaye tango, ati pole pole we na utambaye ntango, ati kwa mwendo wa pole we, ati kwa mwendo wa pole we tambaye ntango, ati pole pole we tambaye ntango, kwa mwendo wa pole we tambaye ntango. Ah, Bwana Jamali yake kazi nkwisha hapa nakwambia, kazi nkwisha hapa.
Sawa.
Hapa kazi shakwisha.
Mimi nakuamini.
He, kazi ndogo.
Mimi nakuamini maalimu wangu. Maalimu wangu mimi nakuamini sana.
Yake kwa kazi Hassan nilizozifanya. Ni kazi ndogo ati. Huyu sasa wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuniachia mie muda wa wiki moja.
Haina tabu. Haina tabu.
Leo yake mwaje leo? Yake mwaje leo lini leo?
Leo Jumatano.
Nasema Jumatano kama leo saa 6 kama hii nga. Uwe ushafika hapa wajanchukua mama.
Haina tabu, haina tabu.
Ati na mwendo wa polewe na utamba ntango, kwa mwendo wa polewe tamba ntango, ati pole.
Mume wangu. Kwa hiyo umeona unilete mimi kwa mganga?
Ah! Chunga mdomo mama. Mie si mganga. Mie ni maalim.
Naam.
Ila mie tofauti yangu na maalimu wengine huchaga watu basi. Mie naweza chaga watu hapa. Ila mie si mganga. Yahe kumwambia mie ni mganga huyu?
Hapana, wewe maalim. Maalim safi kabisa.
Kwa hiyo mume wangu, uvumilivu wako wote uliokuwa nao ndio umeishia hapa. Kwamba umeona unilete kwa mganga.
Mke wangu, miaka 10 mimi nimevumilia, miaka 10, 10 miaka. Mimi nimevumilia. Si tu baba mie, si tu mtu yoyote unajua wewe. Tumekuja mwalimu atusaidie, huyu mwalimu huyu.
Heko. Heko.
Hujasoma vitabu wewe? Hujakutana na watu wamekaa mpaka uzeeni ndo wanazaa kina Sara, kina Ibrahim, hujawaona? Hujaona kina Hana wewe? Mbona wamekuja kuzaa watu muda ulivyofika walizaa? Wewe una haraka gani? Unataka nini mume wangu mpaka unilete huku mimi? Nini unachotaka?
Mama, mie naomba ngukatize kidogo maneno yako. Huyu kankuleta kwenye mikono salama.
Mikono salama.
Wayaona yale mabanda yangu kule? Utalala we hapa, utakula hapa, utaoga hapa, utafanya raha zote za ulimwengu.
Kwangu hakuna raha mpaka nije kuzipata huko eh?
Watafuta mtoto huko ndo kutafuta mama, lazima uhame sehemu moja uende kwa nyingine.
Sehemu nyingine.
Hayo ni mambo ya nsuniwa.
Sasa nakwambia hivi, kuna vitu hivi vitatu. Cha kwanza, tuendelee kwenda hospitali. Cha pili, tuendelee tu kumwomba Mungu. Au la, kama unaona vyote huwezi, kaa tu subiri mpaka Mungu atakapoona sasa nipo tayari nimpe huyu mtu mtoto, atanipa. Sawa? Kama unataka kuondoka twende, kama unajisikia kubaki, baki ulale kwenye yale mabanda.
Ma, usiondoke weye. Oho.
Kama unajisikia twende, kama ujisikii pia nitatembea na nitafika.
Yahe Jamali, bembeleze mtoto aje akae hapa yule.
Usijali, mahali msikia.
Bwana ye. Ashakosa nyama leo. Ewe baba, huwezi fikiri kama Mungu kankunyima mtoto mja kupamie yahe Mwarabu wa Pemba. Mie ndo Mwarabu pekee mweusi Pemba nzima. Nyama we ndaukambe pumbavu we.
Ya Farijala we. Hivyo vyakula havijaivya huko? Ah, letea vyakula leo nishakosa machumi mie. Ah, hatari ya. Leo nishakosa machumi, leta chakula. Nuksi ya sai.